Mheshimiwa Riziki Lulida atafuatiwa na Mheshimiwa Mwanne Mchemba.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru na mimi kupata nafasi hii kuchangia hoja ambayo iko mezani. Kwanza ninaunga mkono hoja hii kwa 100% kwa vile kwangu mimi naona italeta mafanikio makubwa na kuboresha uchumi wa nchi ambao utakuwa katika mahali ambapo salama, kama takwimu zetu tunazoziandaa zitakuwa katika usalama zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi uchumi ukitaka uwe sahihi ni lazima uwe na data ambazo ziko protected. Maana yangu ni nini? Katika data kuwa protected lazima kutakuwa na usalama wa hizi data tulizokuwa nazo. Kwa mfano, niipongeze shirika la TANESCO. Hata kama bado kuna mapungufu, lakini leo nikitaka kununua luku sipati tabu. Ninaingia online nalipia na kupitia katika taasisi zote hizo ambazo na nini, baadaye nalipia luku yangu, napata umeme, najikuta nakwenda vizuri sana. Lakini maana yake ni nini? Unakuwa na imani ulichokituma na unachokipata unakiona, na wao wenyewe kule katika data zao wanaziona, na hata serikali ikitaka kufuatilia data zile inakuwa ni rahisi kwa ajili ya kuthibitisha nini kimefanyika. Tunakuja mashirika mengi yanataka kuingia katika mfumo huu wa mtandao, lakini nataka kuwepo na mabadiliko katika mifumo hii ili tusilete changamoto ambazo zingine hazina mfano. Nitoe mfano, nimeipongeza TANESCO, ninakuja DUWASA au DAWASCO. Wanabadilisha control system kila mwezi unapolipa maji. Nikilipa maji leo mwezi huu napewa code namba nyingine na control namba nyingine. Nikiingia mwezi ujao control namba nyingine na namba nyingine na mtumiaji mwingine kwa majina mengine. Maeneo kama haya ni mianya mikubwa ya upotevu na mapato ya nchi. Na tumepata taarifa juzi DAWASCO inakwenda zero. Inakwendaje zero wakati kama una mifumo kama hii ambayo ilikuwa imepangiwa vizuri, isingekuwa na urasimu wa kujikuta wanakwenda kibiashara zero. Unalipa maji, unalipa bili, bili nyingine nakwambia NMB imepokea pesa halali za Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida shilingi 30,000. Muda mwingine unalipa unaona kimya, hakuna kinachoendelea. Mifumo kama hivi kama haikusimamiwa hivyo, hata hizo data utazopewa itakuwa za kupikwa. Nini cha kufanya? Baadhi ya mashirika wawe na system ambayo inafanana, isilete usumbufu. Kwa mfano mimi leo sitaweza kukaa Lindi, nitakuwa niko Dodoma. Nataka kulipa Lindi, wanaambia tayari umeshanibadilishia control unit yangu. Mpaka kuipata ya Lindi itanifikisha miezi miwili, tayari nimepata usumbufu mkubwa. Lakini kama inavyokuwa leo Luku, sipati tabu kabisa. Hivyo DAWASCO wajiulize, wajitathmini ili waufanye mfumo wao usiwasumbue wananchi au wateja wao. Mheshimiwa Naibu Spika, data protection inakwenda sambamba na data communication. Data communication tutazipata wapi? Kwa kupitia mitandao ya TEHAMA kama Tigo, Airtel, Vodacom na mengine, kuna sasa Tel na mengine. Je, maeneo yale tumeingia nao ubia, sisi tuko wapi? Walikuja watu wa Airtel kutoka namba moja mpaka system mzima inakuwa inamilikiwa na wao. Sasa katika hizi hela zetu tunazopitia katika mifumo hiyo mifumo unazisimamiaje? Inakuwa panakuwa na mapungufu makubwa. Husimamii. Eneo la data protection ni la usalama. Je, tumewaandaa vijana kukaa katika maeneo hayo wenye kuwa na uwezo wa kusimamia vitu kama hivyo? Sio kutaka kusema kila mmoja anakwenda kukaa pale apawe pale, lazima iwachuje, iwafanyie vetting, nani tunamweka katika idara hiyo. Pale utaona usimamizi unakuwa bora. Lakini kwa kuwa nitamweka yoyote akakae pale kwa vile anajua ICT, anajua IT, ndio maeneo ambapo panaingia uchakachuaji. Unachakachuliwa kwa kupitia hackers au watu wakaingiza viruses tu basi. Mara moja ukaingia nchi, ikaingia katika zahama kubwa, pesa kwenda katika maeneo mbalimbali. Mawasiliano ya pili ni kwa kupitia hiyo hiyo mitandao. Leo naenda kwa mfano, kuna siku nilikwenda Ngorongoro, mtandao siku mzima hufanyi kazi. Hivyo hela yako inakaa juu, haiende kwa benki, haifiki.
Wala ilikotoka haifiki, na mtumiaji anakuwa amekaa katikati hapa. Je, mazingira haya ya mawasiliano duni, na sisi tunakwenda katika mtandao mkubwa wa dijitali na wakala wa serikali wa mtandao, hili mmeliwekaje? Maana yake kuwa watu wa mawasiliano na wa mitandao hii ya mawasiliano iende sambamba na serikali. Ama la, wizi wa mitandaoni ndio unapitia hapo. Tunajiona sisi wenyewe katika hela ndogo ndogo tu watu wanatuibia milioni 1, milioni 2. Je, katika mitandao mikubwa kama hivyo ni mabilioni mangapi yanayoibwa kwa kupitia mitandao hiyo? Na collusion inakuwa ni ya sisi wenyewe wafanyakazi kwa kutumia na mahakazi mbalimbali ambao wanakoludi katika biashara kama hivyo. Ni kitu kizuri, lakini kama hakina usimamizi ni kitu hatari sana. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania uchumi mkubwa tunaotegemea sasa hivi ni kilimo. Na mazao makubwa ya kilimo kama pamba, kahawa, korosho ni tayari yana mtandao mkubwa wa kiuchumi. Nataka nirudie tena, mwaka 2017-18 tuliweza kupata trilioni 1.2 kwa vile zile hela ziliweza kusimamiwa. Je, maeneo kama hayo serikali inaisimamiaje ili kutengeneza mitandao ambayo hela zile za wakulima hazitapata hasara, iwe kwa mkulima iwe kwa serikali? Nataka nitoe mfano. Mwaka jana waliambiwa watu wa vijijini kuwa kafungueni akaunti katika mabenki, hivyo hela zenu zote zitapitia katika mabenki. Usumbufu aliyekutana na wananchi mkubwa. Anakwenda anapima korosho yake, anaambiwa korosho zako za milioni 5. Akienda benki CRDB jina lake halionekani. Akienda NMB jina lake halionekani. Alichoandikiwa huku sicho kilichokuwa kule. Sasa ndio hapo unaposema, je, hizi data protection kwa wananchi, iwe mkulima, iwe mlaji, iwe mtumiaji, iwe mtu wa mwisho serikali, mmezisimamiaje? Ni hatari katika uchumi, lakini kama patakuwa na usimamizi mzuri, itakuwa nchi hii tumekwenda vizuri na ni kitu ambacho ni kizuri na kitatusaidia katika masuala yote ya uchumi wa nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitawapongeza zaidi taasisi ambazo zimeweza kufanya mazuri na tujifunze kwao. Mtanisamehe sana, pengine utaonekana pengine nataka kuleta upendeleo. Ngorongoro wameweza kutumia mtandao huu kwa muda mrefu, uchumi unakuwa siku hadi siku kwa vile wanaweza kuboresha. TANAPA uchumi huu mabadiliko haya ya mtandao wao wametumia kwa muda mrefu, na kwa kweli sasa hivi wao wametoka bilioni 50 mpaka bilioni 200. Hawa mashirika lazima tuseme asante. Mamlaka ya bandari wanakwenda vizuri, lakini leo tunaona mashirika kama TANESCO wanakwenda zero, DAWASCO zero, DAWASA zero, lakini maana yake nini? Hawajaboresha. Ukienda Lindi mtandao haufanyi kazi wa maji, wala wa TANESCO Lindi hamna. Ukienda Mbeya unaambiwa DAWASCO unajitegemea kwa kutumia analog. Kuchanganya analog na digital, maana yake tumejichanganya hata katika data collection zetu zitakuwa za kupikwa. Na kama tunapata data za kupikwa, tusitegemee mabadiliko makubwa ambayo tunaweza kuyapata. Tuhakikishe serikali inayasimamia ya mashirika ambayo yanataka yanakwenda vizuri, kama taarifa zao na data zao zikae vizuri ili kuifanya uchumi huu wa nchi uweze kwenda vizuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.